Nimeweza kuangazia ni sehemu ya kuandika sentensi katika wingi au umoja. Hiyo sehemu ya kubadilisha sentensi kutoka kwa wingi hadi kwa umoja au kutoka kwa umoja hadi kwa wingi. Utapata kwamba hii ni sehemu ambayo imejitokeza katika baadhi ya karatasi ambazo zimeweza kufanywa katika mtihani wa kitaifa. Kwa mfano, katika karatasi iliyofanywa mwaka wa 2020, hii sehemu ya kubadilisha sentensi katika wingi na umoja ilijitokeza. Pia karatasi la mwaka jana la mwaka wa 2022, hiyo sehemu ilijitokeza. Pia ukidurusu katika karatasi la mwaka wa 2010, sehemu hii ya kuandika sentensi katika umoja au wingi iliweza kujitokeza. Pia bila kusahau karatasi la mwaka wa 2016, hiyo sehemu haikuachwa nyuma. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo wewe kama mwalimu, wewe kama mwanafunzi, unapofanya marudio yako, ni sehemu ambayo inafaa uiangalie kwa undani zaidi, maana huenda haitakosa katika mtihani wa huu mwaka. Pia sehemu ya pili ambayo pia iliweza ama niliweza kuangazia ni ile sehemu ya uwakifishaji. Kumbuka tunapozungumzia uwakifishaji tunazungumzia sehemu kubwa zaidi. Tunazo alama za uwakifishaji, na baadhi ya alama ya uwakifishaji tunayo herufi kubwa, tunayo alama ya mshangao, alama ya kituo, koma. Kwa hivyo ni sehemu ambayo imebeba sehemu kuu ama sehemu kubwa zaidi. Kwa hivyo hii ni sehemu ambayo iliweza kujitokeza katika karatasi la mwaka jana. Pia karatasi la mwaka wa 2019 ni sehemu ambayo iliweza kujitokeza. Pia ukifungua karatasi la mwaka wa 2020 ni sehemu ambayo iliweza kujitokeza pale. Na mwaka wa 2016 hii sehemu ya uwakifishaji pia iliweza kujitokeza. Kwa hivyo we kama mwanafunzi na we kama mwalimu, hii ni sehemu ambayo inafaa uitilie maanani pia unapofanya udurusu wako kwa minajili ya kujitayarisha kwa karatasi la mwisho wa mwaka wa darasa la 8. Sehemu nyingine ambayo huenda isikose katika karatasi la kitaifa la mwaka huu ni sehemu ya aina ya maneno. Tunapozungumzia aina ya maneno katika lugha ya Kiswahili.